Habari marafiki, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu, na kama ilivyo ada, tunaendelea na simulizi ya watu 10 wanaotafutwa sana duniani hasa na shirika la FBI. Na leo tunaenda kuzungumzia au kupata simulizi ya mwamba huyu anayeitwa Arnoldo Jemmenez. Na kwa haraka haraka naomba tuende kusikiliza kuhusiana na huyu mwamba Arnoldo Jemmenez aliyeweza kumuua mke wake na kukimbia na kwenda pasipojulikana na kuishia leo hii anatafutwa, na huku zawadi ya fedha ikiwekwa kitita cha dola 100,000 kwa yeyote atakayemuona au kupata taarifa zake kokote alipo. Karibuni sana. Arnoldo Jemmenez alizaliwa mnamo mwaka 1982 tarehe 19 mwezi wa pili. Alizaliwa Marekani, so ni mtu mwenye asili ya Marekani. Na Arnoldo Jemmenez aliweza kumpata mkewe ambaye kwa jina anajulikana ni kama Estrella Carreira, ambapo waliweza kufunga ndoa mwaka 2012 mwezi wa tano tarehe 11, na waliweza kuwa na watoto wawili, ila mkewe Jemmenez alikuja na mwanaye mmoja ambaye alikuwa na umri wa miaka 9 na walifanikiwa kupata mtoto na Jemmenez ambaye mtoto huyo alikuwepo na miaka 2. Na Jemmenez aliweza kumuua mke wake siku tu baada ya ndoa, na mwili wa mkewe uliweza kukutwa bafuni kwenye apartment waliokuwa wanaishi yeye na familia yake. Na kulingana na taarifa mbalimbali, inasadikiwa kwamba baada ya siku ya harusi, siku hiyo ya harusi kuisha, walikuwa wakielekea nyumbani na Mr. Arnold Jemmenez alikuwa akimiliki gari jeusi lenye milango minne inayojulikana kama Maserati. Alikuwa amempakia mke wake, lakini kulitokea argument, walitokea kidogo mikwaruzano, wakiongeleshana ongeleshana, na Mr. Arnold Jemmenez inasadikiwa kuwa alimuua mke wake, na alivyofika nyumbani aliuchukua mwili wa mke wake na kuutupa bafuni kwenye apartment waliokuwa wanaishi. Na siku ya tarehe 12 baada ya siku kadhaa baada ya ndoa, ndugu kutoka familia ya mke wa Jemmenez walitarajia kwamba Estrella Carreira ataenda kuwachukua watoto wake wale wawili, yule mtoto ambaye ni wa Estrella Carreira na yule mtoto ambaye amezaa na Arnold Jemmenez, lakini hakuweza kutokea. Hivyo walikuwa wakimpigia simu lakini hakuweza kutokea. Na baadaye kufuatilia sana waliupata mwili wa Estrella Carreira ukiwepo bafuni, umevuja damu na umeharibika mno, na ndipo walipotoa ripoti kituo cha polisi, na polisi walipofika waliweza kuchukua sample na kuweza kumtafuta Arnold Jemmenez, na walihangaika sana kumtafuta Arnold Jemmenez lakini hawakuweza kufanikiwa kumpata. Hivyo ilivyofika tarehe 15 mwezi wa tano mwaka huo huo 2012, polisi waliweza kusema huyu ndo mshtukiwa wa kwanza kwa sababu anatafutwa na haonekani alipo. Uchunguzi ulianza kutokea mwezi ule wa tano tarehe 12 ile ile, na ilionekana tarehe 12 mwezi huo wa tano Arnold Jemmenez alifanya mawasiliano kwa njia ya simu akiwepo pale Chicago. Alifanya mawasiliano kwa njia hiyo ya simu kwa mtu aliyepo Southern Illinois. Pia alifanya mawasiliano kwa mtu aliyepo Memphis, Tennessee na kwa mtu aliyepo Arkansas. Na tarehe 13 pia alifanya mawasiliano kwa mtu anayepatikana Houston, Marekani, ila polisi hawakufanikiwa kumshika Arnold Jemmenez. Uchunguzi uliendelea kutokea mwezi wa tano, na ilipofika mwezi wa tisa polisi waliweza kumkamata kaka yake Jemmenez ambaye anaitwa Humberto, na waliweza kumkamata kutokana na kwamba gari ya Jemmenez iliweza kupatikana kwenye nyumba ya kaka yake, na ndio ile gari ya Maserati ambayo ilikuwepo ina damu nyingi, na ilikuwa ndio udhibitisho sahihi kwamba Arnold Jemmenez alihusika na kumuua mke wake. Hata hivyo, baada ya kubanwa sana kaka yake Arnold Jemmenez, alisadikika kwamba akisema Jemmenez alikimbilia Mexico na ndiko huko halipo.
So Arnold Jemmenez amekuwa ni mtu ambaye anatafutwa sana kwa kesi hii ya kumuua mke wake, na kitita kilichoweza kuwekwa ni shilingi dola za Kimarekani 100,000. Hivyo kwa yote ambaye atakuwa na taarifa au kuweza kumuona, kuna kitita cha fedha uweze kujishindia. Ya, hii ni story moja hapo kati ya watu 10 wanaotafutwa sana duniani. Story ya huyu mwamba ni fupi tu na anatafutwa kwa kesi kubwa sana ya uuaji ya kuweza kumuua mke wake. Naomba niishie hapa, tusubiri simulizi ya mtu mwingine. Asanteni sana. Kumbuka kama wewe ni mgeni kusubscribe, kucomment na kushare. Asante.